Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgombea wetu wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chalinze tuna mambo makubwa mawili tunataka tufanye. Jambo la kwanza ni hili unaoliona leo mbele yako hapa. Tumekuja kukushukuru kwa vitendo kwa miaka mitano mikubwa ya mafanikio tuliyopata ndani ya halmashauri ya Chalinze. Chalinze oye! Lakini la pili, ndugu mgombea, tutakwenda kulifanya siku ya tarehe 29 mwezi wa 10. Wana Chalinze wamekwisha sema na wameanza hatua ya kwanza katika kura za maoni, ambapo unapoona Chalinze, mheshimiwa mgombea, Chalinze haina bendera hata moja ya upinzani, haina bango hata moja la upinzani. Si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu yako na tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgombea, mimi binafsi naitwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete, kijana wako, kijana wenu, ambaye wewe ulipoteuliwa, ulipochaguliwa kushika hatamu ya uongozi wa nchi yetu kufuatia kifo cha hayati Dr. John Joseph Magufuli, uliniona mimi kijana wako ninafaa kuwa sehemu ya serikali yako ili tukafanye kazi ya kuwasaidia Watanzania hawa kuondokana na changamoto walizokuwa nazo. Mheshimiwa mgombea, nasimama hapa mbele ya umma wa Wanachalinze kukushukuru sana. Kukushukuru wewe kwa niaba ya wazazi wangu, kukushukuru wewe kwa niaba ya Wanachalinze, lakini kukushukuru wewe kwa fursa ambayo umenipa na mimi niwe na mchango katika nchi yangu. Mheshimiwa mgombea, katika miaka mitano iliyopita mambo makubwa yamefanyika katika upande wa nchi, na mimi ikiwa kijana ambaye ulinipa nafasi kubwa katika nchi hii tokea kuwa naibu waziri mpaka baadaye kuwa waziri, nimeshuhudia heshima kubwa ya nchi yetu ndani na nje ya nchi yetu. Umefanikiwa kuiunganisha nchi, umetuliza joto la nchi yetu, umebadilisha maisha ya watu. Hata leo hii mkutano huu unaona makundi yote ya Watanzania yapo hapa. Haikuwa hivi siku za nyuma. Wakulima na wafugaji walikuwa wanagombana, wanavutana, lakini wewe Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa nafasi ya urais, umefanikisha hilo katika miaka mitano. Chalinze hii ilikuwa haina hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Rais uliidhinisha shilingi bilioni 7.5 ili ijenge hospitali ya wilaya, wana Chalinze hawa waondoke na usumbufu wa kutoka Chalinze kwenda kutafuta hospitali katika mikoa mingine na wilaya nyingine. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu fedha hizo ulizotoa leo hii tumefanikiwa kujenga majengo pale 15 katika hospitali yetu, lakini hivi karibuni umetuwekea kiasi cha shilingi bilioni 2 ambayo tunakwenda kujenga jengo la ICU na vifaa vyake vyote. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Kwa kweli kwa ujenzi wa hospitali ile, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, Chalinze itakushukuru kwa vitendo tarehe 29. Lakini sio hilo tu, pia tunakushukuru kwa sababu kupitia ujenzi huo wa hospitali yetu ile, vifo vya kina mama Chalinze sasa ni sifuri. Dr. Samia oye! Lakini sio hilo tu, pia tumejenga vituo vya afya 8. Tumejenga zahanati 23. Hii yote ni katika kipindi cha miaka yako ya uongozi wako, miaka 4. Dr. Samia Suluhu Hassan, umetutua ndoo kichwani wakina mama wa Chalinze. Chalinze oye! Wewe ulikuta mtangulizi wako ameidhinisha bilioni 8. Dr. Samia ukatuongezea bilioni 9 zikawa 17. Mradi wa maji wa Chalinze umefika kila maeneo. Umetutoa kwa asilimia 52 ulioikuta mwaka 2021 mpaka leo tunazungumza asilimia 92 imefikiwa ya Chalinze wote. Dr. Samia, kupitia ilani umetuahidi kwamba unakwenda kutekeleza kuhakikisha wananchi wa Chalinze wanafikiwa kwa 100%. Mimi ninakuamini, wana Chalinze wanakuamini, na ndio maana tumekubaliana tarehe 29 tunakupiga kura nyingi za kishindo ili ukawe rais wetu kwa miaka mitano inayofuata, uende ukatatue kabisa kero ya maji ndani ya halmashauri ya Chalinze. Ilani imeelekeza miradi mipya 20 ya usambazaji na upanuzi wa miradi. Sisi Chalinze tulishaamua. Tumeanza kwenye madiwani, ninao madiwani 15. Lakini kwa taarifa tu ndugu mgombea, madiwani 13 ndani ya halmashauri ya Chalinze wamekwisha pita bila kupingwa. Lakini hilo ni hadithi Ya kusimuliana kwa kuwa tumekosa wagombea, lakini kwa sababu tunatambua tunayo kazi ya kutafuta kura zako, tunayo kazi ya kutafuta kura za mbunge. Hapa kwetu sisi lugha ya kupita bila kupingwa haipo na tulishaikataa. Uongo kweli wanachalinze? Kazi inaendelea iendelei? Kazi na utu, kazi na utu. Lakini sio hilo, Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wetu, umetuletea mashule Chalinze ambao zamani ilikuwa ndio mfano wa maeneo ya watu ambao hawataki shule. Leo hii mambo ni mazuri sana. Umetujengea shule za msingi na sekondari 17 mpya, zikiwemo shule za msingi 8 na shule za sekondari 9. Chalinze sasa mambo ya elimu mambo mazuri. Lakini sio hilo tu, umejenga mabweni. Mabweni zaidi ya 26 yamejengwa ndani ya halmashauri ya Chalinze. Lakini sio hilo tu pia, Dr. Samia Suluhu Hassan, umejenga nyumba za wale wanaofundisha watoto wako. Watoto wa Chalinze leo hii hawana shida ya utoro wa walimu, maana kuna utoro wa wanafunzi na utoro wa walimu. Walimu wa Chalinze wanaishi karibu na shule na mambo mazuri yanakwenda. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ninawaombeni sana wanachalinze wenzangu, ya kusimulia ni mengi, yaliyokwisha fanyika ni mengi. Ndani ya halmashauri yetu ya Chalinze chini ya uongozi wako Dr. Samia umetutoa katika ule ukwasi mkubwa wa kupatikana mapato. Umetupatia mkurugenzi shoka, mchapakazi ndugu Posi, yeye na madiwani wangu wamehakikisha tokea mwaka 2021 ulipokuwa kiongozi wetu wa nchi yetu, ambapo umekuta halmashauri ya Chalinze ikikusanya bilioni 9. Leo hii Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea, na kupa taarifa kwamba Chalinze inakusanya bilioni 22, na kwenye bajeti yetu wewe umetuongezea mengine, na sasa hivi bajeti ya Chalinze peke yake inakaribia bilioni 41. Haya ni makubwa katika mapinduzi ya kimaendeleo. Mapato hayo ndugu mgombea yametusaidia leo hii huduma za jamii zimeongezeka ndani ya halmashauri ya Chalinze. Tuna soko zuri la kisasa na tumejenga masoko mengine 4 huko katika kata nyingine. Lakini sio hilo tu, tumejenga stendi za kisasa. Tumeweka umeme katika kila kona. Umeme unaoona huu hapa Chalinze barabarani, sio umeme tu barabarani Chalinze, lakini umeme huu kila sehemu katika miji mikubwa ya halmashauri ya Chalinze unaikuta. Ndugu mgombea, ya kusema ni mengi, lakini mimi nataka kusimama hapa ndugu zangu wana Chalinze kuwaombeni sana. Siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, twendeni tukamchague Dr. Samia Suluhu Hassan kama tulivyokubaliana kwenda kumshukuru kwa kazi kubwa nzuri aliyoifanya miaka 5, tumpe nguvu ya kwenda kufanya kazi kubwa miaka 5 inayokuja. Twendeni tukamchague mbunge, kwa sababu ili matatizo yetu yaweze kufika kwa Dr. Samia, mbunge wenu lazima niwepo pamoja naye. Twendeni tukachague madiwani wa Chama cha Mapinduzi, wao wakishirikiana na mimi mbunge wenu, wakishirikiana na Dr. Samia Suluhu Hassan, maendeleo makweli yatapatikana. Mheshimiwa mgombea na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ninakushukuru. Nataka nikuhakikishie Chalinze ni yako, Chalinze itakuchagua kura nyingi, na hapa wala usio na wasiwasi, 100% inawezekana. CCM oye! CCM safi! Chalinze meremeta! Haya, turushe mikono kwa Dr. Samia. Wangapi watamchagua Dr. Samia? Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. CCM oye!
Oye.
CCM safi! Asanteni sana kwa kunisikiliza.